Tunaendelea na video za mafunzo ya Excel na hii ni video namba 16. Tunaendelea na kuendeleza mfumo wetu wa matokeo na tupo kwenye ripoti. Kwa nini kwenye ripoti nimechukua muda mwingi? Kwenye ripoti nimechukua muda mwingi kwa sababu ripoti kidogo inasumbua, lakini haisumbui sana kama unakuwa unaelewa. Na ingekuwa tu ya kidato kimoja hapo tusingeteseka sana, lakini sisi tukiunganisha vidato vyote vinne, kwa inabidi twende taratibu taratibu ili watazamaji wangu muweze kuelewa. Lakini kama mara yako ya kwanza unafuatilia channel hii, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na comment. Hii ni video namba 16, kwa hiyo yakupasa uanze kufuatilia kuanzia video namba 1 hadi hapo tulipofika kwenye video namba 16 ili uweze kuelewa na uweze kwenda sambamba na sisi katika haya mafunzo. Sasa tuendelee. Kuna video tupo hapa sasa, tunaendelea. Sasa kwenye ripoti hapa nilisema kwamba nitafundisha njia mbili za kutengeneza hii ripoti yetu hapa kwenye kuisave. Kwa sababu hapa ilipo hapa unao uwezo wa kuisave, lakini hapo utasave mwanafunzi mmoja mmoja. Utasave na mwanafunzi mmoja mmoja, pia itakubidi wewe unabadilisha hizo roll number hapa. Lakini kuna njia mbili za kutengeneza hizi roll number hapa. Hapa kutengeneza hizi roll number, kuzibadilisha badilisha. Na hapa tunatumia list function. Kwa hiyo tutaenda kwenye data hapa, tutaenda kwenye validate, tutachukua validate data hapa, tutachukua list. Sasa kwenye list hapa ndio ile utakuwa umeandika namba 1 mpaka namba 2, namba 1, namba 2, namba 3, namba 4, namba 5, 5, 6, 7, 8, 9. Ngoja mimi nichukulie tu mwisho hapa 10. Kwa mpaka 10 hapa tapiga enter. Piga enter hapa. Kwa hapa tutakuwa na list yetu hii ya namba. Sasa hii list ya namba hapa hii kuna namba 1, namba 2, namba 3, namba 4, namba 5, ambao sasa hii inabidi tuilinki na hapa hapa, ili wewe ukiwa unabadilisha hapa namba na hapa ibadilishike ilete hiyo mwanafunzi. Sasa hii njia kidogo inakuwa tutaipa hii ripoti yetu maformula mengi. Kwa hapa hii sisi list function tutaitoa hii, tutaitoa tu sisi japo hapa itakuwa hela hatutoitumia kabisa, tutaachana nayo hizo. Mimi nitaelekeza njia nyingine ambayo hiyo njia tunatumia developer option au functionality ya developer option. Kwa hiyo kama developer option hapa juu kwako haipo, hata mimi hapa haipo. Kuipata sasa, unaenda kwenye faili, unaenda hapo utakuta labda utakuta option, unaenda kwenye option, kutoka kwenye option utaenda hapa kwenye custom ribbon hapa. Kwenye custom ribbon utaikuta hapa developer option, utaichagua, uta click hapa. Sasa ukisha click itakuwepo hapa juu kwenye taskbar, utaibonyeza, utakuja hapa kwenye insert, utachagua hii. Hii hapa tunasema ni spine button control hii. Kwa tutaichukua hii, tutaichora hapa. Tutaichora hapa hapa. Baada hapo tuta right click, tutaenda hapa kwenye format control. Kisha kwenye format control hapa itakuwa kama hivi. Kwa current value utaandika 1, minimum value utaandika 1, maximum hivyo hivyo. Hapa sasa kwenye cell link sasa tutailink hii cell hapa. Hapa utabonyeza enter. Kwa itakuwa kama hivi hapa. Itakuwa kama hivi hapa unaiona. Kwa hii sasa hii ndio itasaidia sisi kubadilisha hizi namba. Kwa tukibonyeza hiki cha juu ni kuziongeza namba kama hivyo unavyoona hapo. Ukibonyeza hiki cha juu pap, hapa imekuwa 3. Ukishusha hapa inashusha 2, 1. Hapo ndo mwisho, haiwezi kufika 0. Kwa hiyo hapa itakusaidia kuvuta watoto wako na kusevu mmoja mmoja. Hii sasa ni kwenye kusevu mwanafunzi mmoja mmoja. Kwa hiyo hapa kama nataka kusevu hii ripoti ya huyu mwanafunzi itaenda hapa, itaenda hapa save as.
Save as, tutachagua hapa. Haya, baada ya hapo utachagua hapa jina, utasave. Utasave labda jina lake labda hatuchezi, mfano hatuchezi. Haya, kwa hapo utaichagua location yake ikae hapa, pita ifungua kisha jisave. Tutaisubiria hapo, tutaisubiria kisha jisave, inafunguka kama hivyo unaiona hapo. Kwa hiyo ndio itakuwa ripoti yetu sisi, japokuwa hapo hatujailemba lemba sana, lakini ndio itakuwa ripoti yetu sisi hapa. Sasa hiyo ndio njia ya kwanza. Kwa ukitaka mtu wa pili utafanya hivyo hivyo na kuendelea. Sasa hii kidogo inakuwa kila waste time, kama mtu labda una watoto wengi, kusave mwanafunzi mmoja mmoja inakuwa changamoto. Kwa hiyo kuna option nyingine ya pili. Sasa option nyingine ya pili ni kuzitengeneza hizi ripoti ziwe 100, kwamba mimi nitaelekeza tu ya watoto wachache, kwamba natengeneza hizi ripoti ziwe ngapi? Ziwe 100. Kwa unachokibadilisha ni nini? Utakuwa unabadilisha hii tu, hii hapa namba hii serial namba, lakini namba nyingine zote, vitu vingine vyote vitakuwa hivyo hivyo hivyo. Sasa ngoja tuone. Kwa hapa cha kuhakikisha ni kwamba inabidi formula ulock. Sasa kuna formula hapa hatutakiwi tuzilock kwa sababu zitabadilika kulingana na seli namba. Mfano hizi na hizi hapa hatutakiwi kuzilock hizi. Hizi formula utafuta daraja maoni na hii formula hapa ya kutafuta wastani, kwa sababu nayo hii tukilock inabadilika kulingana na hii seli hapa, na hizi na hii hapa average nayo hutakiwi kuilock, lakini tutaangalia kama italeta majibu sio, tutalock hii nayo itatokana na hii, kwa tutakiwa tulock tarehe ya kufunga na kufungua, hizo zote tutalock, hizo tutalock, lakini utaacha kwenye hii B10, sababu B10 ndio ile reference ya namba pale, na hii nayo hii B10 inabadilika. Sasa tutakiwa tuifanyaje? Tuilock, tuiache tu hivyo hivyo. Kwa sasa hapa ripoti yetu ndo kama hii ipo hapa. Tunaweza sasa kuangalia njia ya pili, lakini bado mnanidai hapa kwenye tabia na daraja hapa, nitakuja kuelekeza tu, haina shida. Haya, kwa tunachokifanya tutaikopi hii ripoti hapa yote, tutaikopi sasa ili tuipaste au tutengeneze katika PD nani, katika peji iliyokuwa sawa, inabidi uje hapa kwenye view. Kisha kwenye view unakuja kwenye, tunaangalia kwanza kwenye page layout au custom view. Sasa inabidi tuje kwenye page layout. Kwenye page layout inatuonyesha kwamba hii ndo karatasi yetu hii. Kwa tunaweza tukakuza karatasi kwenda huku au tukaacha hivyo. Kwa hiyo tutaifuatisha hii karatasi mpaka inapoishia, itapaste nyingine. Kwa hiyo inaishia hapo, hii inaanza hapa. Kwa hii ni nyingine inayoanza hapa, tutaipaste. Tutaikopi alafu tutakuja tutaipaste hapa ambapo hii karatasi nyingine inapoanzia hii. Tutaiangalia hapa hapa, tutaipaste. Kwa hii ripoti yetu ya pili tumeipaste hapo, na hapo ilipo inasoma data za mtu wa kwanza. Kwa tukibadilisha hapo kwenye serial number hapa kwenye serial number tukaweka namba 2, je, inatuletea taarifa za mtu wa namba 2? Imetuletea. Kwa nini hapa imekataa? Maana yake ni kwamba tulisahau kulock hapa kwenye ile reference cell ile tulisahau kulock. Kwa hapa hii tutailock, alafu hapa ni 8, kwa tutaweka hapa 8, kwa tutapiga enter, itatuletea namba 2 inaitwa mtu anaitwa Hatuchezi. Kwa tutaenda na huku sasa kidato tulichochagua hakina hiyo, lakini tutaangalia tu, haina shida. Tutaenda kupaste ya tatu.
Na kupaste ya tatu hapa, ya tatu utakopi tena. Kwa unaweza kwanza ukaanza ukakopi alafu kaja ukapaste, sawa tu, haina shida. Kwa pale unaweza ukaweka logo, unaweza ukaweka muhuri wa mkuu wa shule, alafu hiyo hiyo moja uliyotengeneza ndo kaja kukopi kutengeneza, kaja kukopi na kupaste kutengeneza nyingine. Hapa nitaonyesha, alafu baadaye tutakuja tuta customize nyingine moja, tutaikopi. Tutakopi na kupaste hapa hivi. Hapa hivi tunamweka huyu anakuwa watatu. Huyu anakuwa watatu. Hana kitu chochote. Kwa hapa inabidi sisi twende watatu tumjazie ili tuone kwamba yeye anaonekanaje. Na hapa tulichagua form 4, ngoja tuchague form 1 sasa. Tuchagua form 1. Form 1 kwanza Mashabani huyo hapo. Wa pili huyo hapo Ali. Watatu huyo hapo. Masomo mengine hayo NFF hayo hakufanya chochote. Je, tunaweza tukaangalia kweli ni kweli kwa form 1 mtu wa tatu, masomo mengine hajajaziwa. Kwa hiyo sisi moja tumjazie hapo hivyo. Tukija kwenye ripoti tunaona kwa hapo tuna ripoti zetu ngapi? Tuna ripoti zetu tatu. Ya kwanza hii hapo, ya pili hii hapo, ya tatu hii hapo. Lakini hapa hivi kuna hii hizi hapa tunaweza tukazikopi tukazihide hapo. Kwa ripoti yetu ikaonekana kama zimeungana hivi. Ila na hapa hivyo tukakopi hapa tukahide hapo, ikawa kama hivyo. Hapo kama hapo unaona zimebanana sana hapa hivi, zimebanana sana hapa. Kwa hapo naweza tukasema ni hide, ni hide hapa. Ni hide, tuweke tu nafasi kadogo kama hivyo. Kwa hizi ripoti zetu tatu. Kwa hapa hizi tutazisave hizi. Hii tuzione zinaonekanaje hizi. Tutazisave. Sema tutaandika tu ripoti form 1. Tutaandika ripoti form 1 2025. Kwa hiyo kama anayoenda kuprint maana yake ataprint hiyo dokumenti moja ambayo itakuwa ina peji ngapi? Ina peji tatu, yani na ripoti za wanafunzi watatu. Ngoja ifunguke hapa. Ehe, kwa hiyo imefunguka kama hivi kama mnavyoiona. Kwa hapa tuna ripoti ya kwanza hiyo, mtu wa kwanza hiyo. Naenda hiyo peji ya kwanza. Hiyo peji ya kwanza. Sasa kwa nini hapa unajua imeonekana moja? Imeonekana moja sababu sisi tulisave ile mara ya kwanza kabisa hapa hivi kwenye page break up hapa tulizificha hizi karatasi nyingine zisionekane, ambapo inasoma ni peji moja. Kwa hiyo tutafuta na hizi nyingine hizi ili ziweze kuonekana. Tafuta mpaka ya mwisho hapa. Kwa kitu nilisahau hiyo. Kwa hiyo kama utatengeneza ripoti zako 10 ngapi, utazivuta mpaka ya mwisho, alafu yenyewe ndio itakutengeneza kwamba fulani page fulani, hapo peji ya tatu, hapo peji ya pili, hapo peji ya kwanza. Sasa hapa ya kupasa wewe mwenyewe anza kutengeneza vizuri, kwa sababu hii ripoti ya kwanza inabidi iishie hapa hii. Alafu hapa ndo ije peji ya pili, alafu peji ya pili hiyo nimefanya hivyo kwa sababu sisi tulikatakata muda fulani, kama mnakumbuka kuna kipindi naanza kule mwanzo tulikatakata. Kwa hii ya hii inabidi iishie hapa mpaka hapo, alafu inayobaki itasoma itakuwa peji ya tatu. Kwa hapo sasa ndo tunakuwa tunazo ripoti tatu. Kwa hata tukizisave hapa, tukija tukizisave hapa hapa kwenye ripoti Tutaweka ripoti form 1. Haya, kwa tunapiga enter tukaikubalia hapa. Haya, sawa. Haya, hapa tuisubirie ifunguke ili tuone ripoti zetu. Je, zitakuwa zipo tatu? Na kila moja itakuwa ipo kwenye peji yake. Hapa zinasoma tatu hapa. Sasa mimi tuziangalie kweli, je, ni tatu kweli au la? Hiyo ya kwanza ipo kwenye peji yake, tunaenda hii ya pili ipo kwenye peji yake, tunaenda hii ya tatu ipo kwenye peji yake. Kwa kama unatengeneza ripoti zako 100, unatengeneza ripoti zako 90 ngapi, utatengeneza hivyo vizuri. Hii nafasi kubwa imebaki kwa sababu ya hii footer. Lakini hivi ndo ripoti yako inavyokuwa inaonekana. Itakuwa hapo na serial namba tatu, itakuwa na jina, huyu jinsia tulimweka mwanamke kweli. Yaani mimi nijiweke mwanamke. Haya, sawa. Niko na kujifunza tu, lakini kwa nibadilishe jinsia. Neli hapa. Haya, kwa hivyo sasa ndo jinsi ya kuduplicate hizi ripoti hizi. Kama na utaona unatengeneza ripoti zako 100, unatengeneza ripoti zako 90 ngapi, hivyo ndo jinsi ya kuduplicate hizo ripoti zako hapo. Lakini pia unaweza ukasave moja moja kama hivi nilivyokuelekeza kwenye hii njia hapa, unaweza ukasave. Kwa ukasave moja moja ukazidownload ukasave, au unaweza ukazitengeneza hapa zote 100, 200, 300 hivyo na kuendelea. Alafu una save, maisha mengine yanaendelea. Kama mara yako ya kwanza unafuatia channel yetu, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Pia kuna njia nyingine ya kutengeneza ripoti kwa kutumia VGA, VBA code. Sasa kuna kutengeneza VBA codes, hiyo sitofundisha hapa, lakini kama utahitaji kujua au kujifunza, unaweza ukanitafuta kwa namba zangu 06 52 37 27 05. Hiyo VBA ipo vipi? Wewe nionyeshe mfano hapa. Ngoja nionyeshe sample ya tengeneza ripoti kwa VBA. Sasa mfano naichukulia mfano hii shule. Sasa unakuta ya VBA code ni kwamba mfano unatengeneza tu ripoti moja kama hiyo tu, ripoti moja naweka kila kitu, kama nawekea mioji, kama nawekea nini nini, kila kitu. Baada ya hapo yenyewe unakuwa hapo unachagua kidato kama vile tulivyojifunza. Hapo nachagua kidato labda form 2, hiyo form 3. Hapo na create folder, folder la ripoti, ila hapo folder la ripoti ishakuwa created. Baada ya hapo sasa nasema hao wapo wengi 17, kwa tuchague wachache. Form 1 ipo mmoja. Baada ya hapo sasa sha create folder, tuna create sasa ripoti. Hapo auto automatically. Kwa ripoti tunajicreate hapo inakuwa na jina la mwanafunzi na kila kitu. Tunaenda kwenda kuziona, tunaweza local disk C hapa. Local disk C, tunaenda hapa users, tunaenda public, unaenda comment ya SeNkoLink hapa. Tunakuta kuna form 1, form 2, form 3, form 4 folder hizo. Ukiklik hapo kwenye form 1 utakutana nayo. Kwa hiyo itakuwa na jina la mwana serial number na jina la mwanafunzi. Kwa hiyo ukibonyeza, ukifungua ndani utakuta ripoti yake ya huyo mwanafunzi husika kama hivi unavyoiona. Utai download au uta download, utaiprint, maisha mengine yanaendelea. Kwa hii njia ni ya VB code ya kutumia kodi kwa kugenerate report automatically, inakuwa ni single click tu, kigusa ripoti zote kama zipo 100, kama zipo 90, zote zinajisave katika location ya folder husika. Mfano ngoja tutengeneze hii ya form 3 ambayo zipo 17 hizi. Kwa kuwa folder isha create hapo, tuta create tu report, na report hapa zina count hapa kama unavyoona hapa zina count na zipo 17, kwa hapa zina count. Kisha count ikishamalizika hapo itakwambia kwamba imemaliza kugenerate hapo. Kwa kisha generate tena inarudi katika original number ambayo ni ile ripoti ya kwanza. Kwa ukija kwenye folder huku, ukija kwenye folder la form 3 utakutana zile ripoti za form 3 ambazo alikuwa sikuandika majina ya wanafunzi. Haya niliandika kama ilikuwa kama sample. Kwa naikuta ripoti Ya form 3 kama hivi unavyoiona hivi. Kwa kama unahitaji kujifunza kwa kutengeneza ripoti kwa kutumia VBA, karibu sana. Bei yake ni nafuu sana, kwa kila mtu anaweza akaifford jinsi ya kutengeneza ripoti. Pia kama unahitaji mifumo ya matokeo ipo. Kama unahitaji single template kwa ajili ya analysis ya matokeo ya somo lako pia ipo. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na comment. Kufikia hapa naona kwenye kutengeneza mfumo wa matokeo kwa O level tunakaribia kumaliza. Kwa hiyo zibaki tu video chache za kumalizia hapa kwenye ripoti, ambapo tunasema ripoti upande wa nini, wa tabia na daraja, ili tuweze kumalizana kabisa na mfumo wa kuchakata matokeo kwa O level. Labda tuongezea kutafuta labda best 10 na last 10 hivyo. Analysis ya masomo naweza kaelekeza kidogo, wewe mwenyewe ukafanya. Asanteni kwa kunisikiliza, tutane katika video ijayo.